Upendo ili unielewe, kipi ulitaka ukakosa, sema wewe. Huyo nani? Sema tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, kaka umeamua kuondoka. Tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, mpaka umeamua kuondoka. Tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, mpaka umeamua kuondoka. Ulifata mali kwa tamaa, ukanchuna mavuno, ukavuna zivoisha, ukanikimbia. Mapenzi kamari, ndo maana umenipuna, umeenda mbele hujarudi nyuma, kwa macho na kuona. Safari Buzarurenge, kokote wewe twende, na kwenda kwa Mparange, na mimi umeniacha mwenge. Mara Buzarurenge, kokote wewe twende, na kwenda kwa Mparange, na mimi umeniacha. Au labda hukunipenda Babylon, kapata matozi sifa zangu miza kio, muniripiga panga ili uende saluni, washamba na shikasha lafu menua mimi. Sasa ndo staili gani umeniachana na mawazo mengi kichwani, na bwege mtoze mbebe. Staili gani umeniachana na mawazo mengi kichwani, na bwege mtoze mbebe. Tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, mpaka umeamua kuondoka. Sikiliza hiyo, tuliishi kwa malengo na nikakonyesha upendo, kipi ulitaka ukakosa, mpaka umeamua kuondoka. Mwanzo nilifumia meseji na mbaba unamtaka unamwita baby, na bado kukoma bwana, siku na ka student wenzake uko chuo eti wanataka wasendi, lakini kinachoniuma mimi na yeye tumetoka mbali, japokuwa nafanya wala ajali penzi kwangu shubiri anandanganya asali, nachoka kusubiri nitamwacha nitaenda mbali.
Mambo ya daddy.
Kinachoniuma mimi na yeye tumetoka mbali, japokuwa nafanya wala ajali penzi kwangu shubiri anandanganya asali, shachoka kusubiri ulifata mali kwa tamaa ukachuna mavuno ukavuna zivoisha ukanikimbia. Mapenzi kamari ndo maana umepuna umeenda mbele jodi nyuma, kwa macho na kuona. Asa ndo staili gani umeniachana na mawazo mengi kichwani, na bwege mtoze mbebe.
Ah, jamani.
Staili gani umeniachana na mawazo mengi kichwani, na bwege mtoze mbebe. Tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakonyesha upendo, kipi ulitaka kakosa, mpaka umeamua kuondoka.
Mimi na wewe, mimi na wewe, sema wewe, mimi na wewe, sema wewe.
Huyo tuliishi kwa malengo na nikakonyesha upendo, kipi ulitaka kakosa. Noma sana.
Kwa nini amuitikii mpaka Umi anaharibu shughuli? Maana kidogo ni mfukuze humo studio. Yaani umeharibu kila kitu. Kila kitu.
Hatari.
Tuko na ni International Gang, eh?
Yes.
Yeah.
Okay, tuko na International Gang ndani ya Jirani ya 92.1 Crown FM. Tuko live kwenye YouTube channel yetu ya Crown Media. Ukiingia utatutazama live, lakini pia tusikilize kupitia 92.1 Crown FM. Tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Tulikuambia Ijumaa siku kama za leo burudani ni ya uhakika. Alafu muziki live una enjoy, tunafurahi, tunaimba, tunacheza. Ndo mambo yetu majirani. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Meneja Badiloso kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Ni meneja au mkurugenzi?
Nakwenda pande zote zote.
Wacha we.
Meneja, lakini tukija kwenye International Gang ni mkurugenzi.
Tuamana kabisa.
Yes, MD.
Kwanza tunaanza na madini yaliyoning'iniza.
Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu mimi nikiongea siku zote wanasemaga mimi naongea.
Maliza kazi producer.
Ah, hapana.
Nataka unipambe.
Badiloso, mambo vipi?
Mungu anasaidia alhamdulillah.
Karibu tena kwenye Jirani.
Asante sana. Asante sana.
Hapa ni nyumbani eh?
Hapa ni nyumbani na kila anapokuja hapa huwa
Yeah.
Anakuja na mpya.
anakuja na msanii mwingine mpya, na leo amekuja na gang kabisa.
Yeah. Yeah.
Amekuja na wasanii wengi ambao wamevaa t-shirt inaandikwa International Gang.
Na kofia.
Yeah.
Tuambie.
Yeah.
Na kofia, lakini hazijaandikwa.
Ndio, kepu. Na wengi pia wamening'iniza madini. Mungu tuangalie kule nyuma.
Wamening'iniza nini?
Madini kwenye shingo, hujaona?
Mzidi mkurugenzi we.
Yule kule si umeona anataka kushindana na Badiloso sasa, bosi wake. Si umeona?
Huyu anavunja kanuni.
Huyu anavunja sheria, sheria amevunja ambayo haitakiwi kufanana na mkurugenzi wala meneja.
Rule number 1. Haitakiwi wala kumzidi.
Dogo unakosea ujue.
Badiloso, tuambie kuhusiana na International Gang.
Yeah, International Gang ni record label, lakini ni gang kwa maana ya gang na ndo gang ya kwanza kwenye singeli. Ehe, yani sisi ndo gang ya kwanza. Sasa hivi pia kuna mageng gang ndo yanazaliwa zaliwa mengine yapo, lakini sisi ndo gang ya kwanza. Lakini vile vile hii gang ndo imeanza programu yake ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tuna wimbo wa kwanza tulitoa unaitwa International, lakini sasa hivi tumetoa wimbo wa pili unaitwa Bongo. Ndio maana unaona wamevaa International Gang hapa Bongo, kwa maana wimbo wetu mpya ndo unaitwa Bongo.
Okay.
Lakini kama unavyoiona gang ni gang fulani ya wasanii fulani ambao ni wasafi sana, umeelewa? Wanaonekana smart kama jina lenyewe linavyosema International Gang. Wana mionekano mizuri, wana smart kiakili, namna lifestyle yao wanavyoishi, ufanyaji kazi. Yani sisi tuko international, yani hapa hakuna uswahili. Yani yeah, na hiyo ndo tofauti tunaotaka sisi kuileta kwamba tunafanya singeli lakini hatupo kwenye tabia za singeli, tabia zile ambazo watu wengi wanazichukia.
Japo mnafanya singeli. Okay.
Kama
Okay.
Sisi kama yani tabia kama hivyo ehe.
zipi? Unaweza ukatusaidia kidogo ama ukawasaidia ambao wanasikiliza ama wasanii wa Singeli.
Sumaona dada hapo amesema yani kama singeli kwamba mwenyewe anajua kuna tabia zetu, tabia zinazosemwa zipo.
Kidogo kidogo tuambie.
Kwa mfano tabia labda za kuwa wachafu.
Okay. Kwani watu wa Singeli ni wachafu?
Umeelewa?
Mbona siku hizi watu wa Singeli wengi wasafi sana?
Ndio tunasema sasa zilikuwepo vitu kama hivyo watu wanasema baadhi ya sehemu bado zipo.
Vilikuwepo au bado vipo? Bado wachafu wasanii baadhi.
Baadhi, sio wote. Kuna wengine baadhi ya singeli.
Jamani, mmemnukuu meneja Badiloso.
Kwa sio wote. Kuna baadhi bado wana hizo, yani unaweza ukamuita msanii wa singeli sometimes hao wakaja kwenye sehemu ambayo ya kiheshima kabisa wakashangaa hata kakuvalia ndala, kakuvalia kipensi, umeelewa?
No, okay. Yaani wana ule usela wa zamani ule.
Yeah, attitude zile za usela kama ulivyosema usela.
Za zamani, usela wa zamani.
Kwa hiyo ukiangalia hapa hamna msela hapa. Ni watu tu ambao ukiangalia ni watu fulani ambao wana focus na kila wanachokifanya. Yani ni mtu, yani ukikaa na ule let's say labda ukikaa na Mario, ukikaa na Kidewizo na ukikaa na Mario,
Mario yuko wapi?
nasema nimekupa mfano.
Anatolea mfano.
Nikajua hapa kuna Mario pia.
Kidewizo ukikaa na Mario, mtu akija ajua ni wasanii. Sio akifika sana huyu msanii wa singeli, huyu Bongo Flava.
Okay.
Ushaelewa? Kwa sisi tumejaribu kutoa ile tofauti kati ya sisi na wasanii wengine.
Okay.
Nadhani huku kwenye muziki wa singeli, muziki wa singeli ni muziki ule wa mtaa. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanafanya muziki wa singeli ni wale ambao wanaishi kimtaani kabisa, yale
Maisha fulani.
Yes.
maisha kabisa halisi.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hata kama wameshaingia kwenye industry bado wanaendelea kuishi kama vile walivyokuwa wanaishi
Maisha yao.
Exactly.
mtaani.
Yes.
Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tunataka kufanya mziki, tunataka kwenda kimataifa, lazima tutengeneze standard fulani ya kwamba huyu ni msanii sana, ndio maana niko hapa.
Yes. Una akili? Una akili. Una akili.
Tutengeneze standard fulani kwamba okay, sawa nafanya singeli, bongo flava, bolingo, lakini wote tuna ule muonekano, brandi zetu zimesimama na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo International Gang ni kikundi ambacho kinafanya mziki kwa pamoja, ama kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake?
Yes. Yes. Tuseme ni gang ambayo ina project zake za pamoja, lakini pia ina project za solo.
Mm. Mm.
Kwa mfano Form 7 anatokea International Gang lakini ana kazi zake mwenyewe na watu wanamfahamu.
Mm. Mm.
Kuna Kidewizo, umeelewa, Manyota D Talent, Macho Kitengo, umeelewa, D Smile, D Girl Fantastic, Jiwe na wengine.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi jinsi tulivyo, kama ulivyokuwa umeona makundi mengine ambayo yalikuwepo, let's say kama Wanaume Family zamani,
Au ya moto
Mm.
au ya Moto Bendi, umeelewa?
bendi. Okay.
Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake sisi tunataka, yani tofauti ya sisi na wao zamani, kwamba sisi kulikuwa na ile uliosema usela usela, kujichukulia, yani kuto kujitambua fulani hivi asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwamba hata kama wenzetu wengine watakao kuja wanatakiwa kuwa hivi kama sisi.
Mm.
Ifike stage tunamuona hata msanii mmoja wa singeli labda huyo hapo Kidewizo ni ambassador labda wa kinywaji fulani au makampuni fulani, umeelewa?
Ndio. Mm.
Yeye kwa ajili ya muonekano wake, namna anavyokuwa, umeelewa? Hivyo hata mimi kwenye maisha ya kawaida naambiaga, unaona mtu let's say labda kama Alikiba, unaelewa, unaweza kuta Alikiba labda ni ambassador wa kampuni tatu. Ukiangalia ukisoma kwenye bio yake pale ana wafanya biashara kibao.
Mm.
Yani Siamini kama Alikiba angekuwa msela, yani kwamba ile mazingira yale kuna mtu anaweza akajifikiria kwamba kuinvest kwa mtu kama Kiba, lakini akimwangalia anaona ni mtu ambao yuko perfect for kaeka hela na matokeo yakatokea.
Naweza nikaweka hela hapa.
Ndio tunapokwenda.
Na swali kwako Badiloso, umekuwa ni meneja ambao unaibua vipaji vya wasanii wengi wa Singeli, lakini nataka kufahamu baada ya pale nini huwa kinaendelea?
Yeah. Of course. Yeah.
Wale wasanii huwa wanaweza kurekodi ama inabaki tu wanaishia kwenye hizi interview za studio, ama nini ambacho huwa kinatokea baada ya wasanii kuwa nao? Sasa kwa sababu tayari sasa hivi una hii gang ambayo ni kubwa na wengi wana vipaji, tunataka tuone sasa hii gang inafanya vitu gani mbali na hao ambao nyuma ulishawatoa, maana ulishaniletea wasanii wengi hapa.
Mimi nafikiri Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sijui katika wale wasanii kama tayari wengine walisha rekodi ama bado mpaka leo wanaendelea kuhaso.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah. Nafikiri ukiachana na wale waliopitaga, hawa katika wale nilokuletea ni wapo hapa wote. Unanielewa? Yaani nachokimaanisha ni kwamba kazi za pamoja zitaendelea kutoka na tunafikiria pia kufanya makolabo na wenzetu hata wa miziki mingine, lakini pia ndani na nje ya nchi ya mipaka hii ya Tanzania. Lakini pia project za mmoja mmoja zinatoka kama kawaida. For example, saizi Form 7 ni mtu ambaye anafanya show milioni 2.5. Unanielewa?
Kwa ukimtaka Form 7 uwe na 2.5 milioni mezani pa.
Yeye kama hapa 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 Dar es Salaam.
Okay.
Ukitoka hapa nje hapa inaongezeka.
Inaongezeka. Okay.
Unanielewa? Na anafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni solo project ya mtu mmoja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo still zile kazi zinaendelea kama kawaida. Na International Gang kuna ma managers wengine. Kwa hiyo unaona kama Kidewizo ana manager yake, D Smile ana manager yake, Digale Fantastic ana manager yake, Manyota D Talent, Majiwe, na mimi na manage huyu.
Ana manager wake.
Kwa hiyo kwenye utendaji wa kikazi hakuna kitu ambacho kina miss. Vitu vyote vinakuwa vinaenda kama kawaida. Kama tunavyoona kwenye lebo nyingine tu, Kings, tunaona Kings wasanii kibao, kwani Alikiba na yeye anahangaika na wasanii wote?
Yeah.
Nafikiri kuna watu, kila msanii ana watu wake na tunawaona wafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Tuko na International Gang, tuko na Badiloso hapa ndani lakini majirani tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana.
Yeah.
Tunaenda break fupi ya matangazo, alafu tukirudi tunaendelea kupiga story na International Gang, lakini pia tutapata burudani live.
Burudani.
Wamekuja wapo na DJ wao. DJ anaitwa nani?
Chande Fantastic.
Chande Fantastic.
Mr. Hit kagonga hit nyingi hatari.
Wacha bwana.
Yeah.
Chande Fantastic featuring Tracer Sharp Razor kwenye 1 na 2. Uhakika wa mziki mzuri ni 100%. Kwa hiyo tukirudi hapa tutakuja kuendelea. Mimi naitwa Mariam Umi, uko hapa. Ngoja ngoja Badiloso. Tuanze tu.
Yeah, kwa sababu nyimbo zao wao wanapiga live. Yaani unavyoona pale ni wanapiga live kutumia programu yao. Kwa hiyo ndio maana kila msanii lazima awe na DJ. Kwamba DJ wake ndo anafanya naye mazoezi, anajua nyimbo hii inatumia hii, nyimbo hii inatumia hii.
Okay.
Yes.
Sawa, nadhani hatuna muda wa kuzungumza mambo mengi, ni muda wa kuenjoy pia mziki mzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmetuletea nini leo?
Tumekuja kutambulisha wimbo wetu mpya unaitwa Bongo Dar es Salaam. Yaani unaitwa Bongo. Kwa hiyo sasa ukitaka ukiambiwa Bongo unapata picha gani? Utajua sasa hapo wimbo unapokuja yaliyomo ndani ya Bongo.
Okay.
Karibuni sana tusikilize.
Sawa. Hebu tujaribu Form 7 tusikie. Hebu ongea tusikie au imba tusikie kama mic yetu iko poa. Iko poa kabisa. Sisikii.
Hapana, hapana, hapana.
Nataka playback.
Sisikii.
Turudi tu huko.
Tuje tukae huko.
Tuendelee huko.
Huko kidogo.
Tulikozoea.
Turudi kwenye utaratibu wetu wa kila siku.
Turudi nyumbani.
Form 7 umemaliza shule?
Turudi kwetu. Shule. Shule nimemaliza. Mimi mkongwe nimemaliza form 4 ni muda sana.
Kwa hiyo una mwili mdogo tu na mfupi mwenyewe.
Basi tu ndo hivyo.
Mwili mdogo na mfupi sio kweli. Sura inamsaliti.
Maana sio unakaa katoto kadunchu.
Maana ukiwa kijeba sura inakusaliti.
Watu wanajua.
Kwani sura yangu inaonekana ya kiutu uzima?
Nilitaka niongee neno hapa.
Dogo, mtoto.
Mdogo.
Ndio maana nimekuuliza umemaliza shule.
Mtu akiwa kijeba anajulikana huyu kijeba.
Mimi nimemaliza shule muda sana.
Form 4 umemaliza.
Yani na miaka kama 3 nyumbani.
Toka umalize shule?
Kweli? Unaenda wanne.
Basi ulianza mdogo sana.
Unaenda wanne, mimi mkubwa, sema tu ndo hivyo.
Mkubwa na miaka mingapi?
Unajitetea sana ndio maana
Tunamuuliza mkubwa na miaka mingapi?
una miaka mingapi Form 7? Una miaka mingapi?
Sasa hizi una miaka mingapi?
Sasa hivi siri yangu hata si nimevuka tena, basi tu ndo hivyo.
Lakini umevuka 18, si ndio? Oh, okay, basi. Unafaa kwa matumizi ya binadamu. Maana kama umevuka 18,
Kuvuka sio kweli.
Nafaa kabisa, mimi nishakuwa mtu mzima kama yupo mtu wa kunipenda.
inawezekana. Inawezekana. Watoto wa siku hizi unajua unaweza ukashangaa, lakini nadhani kizazi chenyewe pia kilivyo.
Yaani inawezekana.
Mm.
Unaweza ukaenda ukakuta watoto wa form 4 wengi ni wadogo wadogo ukajua ni wa form 2, lakini akwambia mimi nimemaliza form 4, mimi niko form 6, lakini unakuwa wadogo wadogo.
Mimi
Mm.
nilosoma nao mimi ukiangalia sasa hivi wapo kama brother yule, wengine yani wana madevu yao kabisa, yani
Mm. Mm.
Na kuna hicho kizazi cha katikati hapo unakutana nao unajiuliza huyu mzee katokea wapi?
nikiwapata washikaji wangu
Mbona kuna kile cha kizazi cha katikati kile.
So muda sana, yani so kwa kiumri.
Una Mariam, kile kizazi cha katikati we unakutana na mtoto.
Umeniacha. Sitaki. Kizazi cha katikati ni kipi sasa?
Mimi sitaki kupata jina.
Ndio cha kwetu.
Cha kwetu afadhali, achana cha kwetu, kiwe kingine sasa. Unakutana na mtoto mwaka 93 unajiuliza wewe ni mwaka 93 kweli? Mtoto amezeeka.
Ah.
Ukimkuta mwanaume ni babu.
Hatari sana.
Unamuuliza imekuwaje?
Ndo mambo hayo.
Ndio mambo jamani.
Sasa twenzetu basi tukapate DJ. Twende. Ya, mwingine anaweza akaja hapa.
Tunataka tuone mambo hapo jamani, mwingine anaweza akaja hapa.
Njoeni gang.
Wengine wanaweza wakakaa nyuma.
Wengine wakakaa nyuma hapo.
Sauti zinafika.
Ndio.
Nipe mziki mkali wewe. Ya, ongeza vibe kidogo.
Anaitwa Chanda Mkali.
Hatari hatari. Leo kwetu majirani.
Njoo town, njoo town, njoo town, njoo town, njoo town, njoo town.
Nini hakiko sawa?
Ongeza sauti.
Sasa hapo ndo kasheshe. Waongeze sauti huko.
Hapa mimi niko sawa.
Okay.
Settings zangu zote ziko mpaka mwisho.
Dogo twende. Ndio matatizo ya kiufundi mdogo wangu.
Tuvumiliane.
Tuvumiliane majirani.
Sawa, ianze tuanze.
Ndio yote.
Okay.
We.
Dar es Salaam.
Njoo town, njoo town,
Bongo Dar es Salaam.
njoo town, njoo town, njoo town.
Dingo Bongo Dar es Salaam.
Unaitwa panya ukikosa cha kufanya, kama unataka utombo karibu Mbagala, ukija kama mgosi kwetu utachandala bongo mama. Kilegeza na tereza, kuna watu
Wote wenza.
nani?
Nini? Kalifanya mjanja wa town kakaribishwa, kaibiwa Mbagala tu kwa kutikiswa, kalifanya na ujua mji kakaribishwa. Wachunga bongo Dar es Salaam, utapendwa hapo wengi mama, chunga sana, unaweza ukamwona mzee kumbe ndio panya. Mlugaluga, hebu kwanza tulizana huyo
Na mjini hakuna kuka.
ngatokea Tanga panga bongo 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 da, kuna watu walikuja zima
Ameondoka.
Nini? Uwe ukija njoo na mipango ili jiji la michongo, usije kichwa kichwa utachwa kwenye mataa. Tena bebe adabu na uiache mikumbo, wengi wanapotea kwa kuendekeza tamaa.
Nini?
Bado hali duni, tunapambana kiuchumi tuzitunze familia, wala usiwaze utakula nini mjini, shida sokula, shida pa kuegemea.
Njoo town, njoo town, njoo town,
Njoo Bongo Dar es Salaam.
njoo town, njoo town, njoo town.
Oya we.
Unaonekana mgeni apada nishona dalili mwana unapakuka, acha nikupe siri za jiji la Dar, ukitaka survive mwana punguza tamaa. Nini? Unaweza ukaja mjini hata kama unapakuka, ila chunga ukifika mjini usishangazwe na mataa.
32
Karibu da, ili ndo jiji la mama.
Karibu, karibu,
Karibu da, usijali lawama.
karibu, karibu.
Maana
Kuna watu wanaishi kibosi,
kuna watu bado na losi, baadhi ya punguza ndosi, mjini hakutaki resi.
We usijali mama, utakuja, mwanao sina kitu bado panavuja. Usijali mama, utakuja, mwanao sina kitu bado panavuja. Si unataka kuja jiji la usishangae mama ukilala njaa, yani kizaza.
Burubara wapo nukuta siso wengine na kishaba.
Joda jiji la lawama, Fosi yuko bize sana, hakuna mademu wapo rudilini. Tuliza dos, huku bongo kufos, tuliza dos, oya tuliza dos, tuliza dos. International gang,
International gang, Joe Town, Joe Town, Joe Town,
Bongo Dar es Salaam.
Joe Town, Joe Town, Joe Town.
Sasa ni hivi Kitosi, eh? Tunairudia tena hii nyimbo. DJ, tunairudia halafu tunataka vibe.
Okay.
Okay.
Sawa, Treza uko tayari hapo eh? Kwa hiyo tunaweka microphone chini hapo na headphone. Halafu tunacheza pamoja.
Hapo sahihi.
Sawa eh? Ehe.
Aha, bila kuimba live.
Ehe. Sasa tunaenda, kuna kitu tunataka kukifanya hapa.
Okay. Sawa, twenzetu.
Tunataka challenge hapa.
Haya. Twende, achia twende.
International Gang. Boss.
Majirani wa YouTube wamefaidi vipi? Maanake vibe lililokuwepo humu ndani sio poa.
Kwa kweli.
Treza unanipigisha kapela. Naomba bedi. Sasa ni International Gang, tumesikia Bongo Dar es Salaam, tumeisikia hapa kwenye Jirani.
Yeah.
Sasa tunarudi kwako meneja Badiloso.
Yeah.
Neno kwa majirani na mtu ambaye anasikiliza na kutazama muda huu, wakaribishe ili waweze kuwapokea International Gang, waweze kupokea nyimbo zenu na kazi zenu nyingine ambazo zinakuja.
Yeah. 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 Sawa, mimi cha kwanza ni waombe sana sapoti Watanzania, wadau na mashabiki kwa ujumla. Nimekuja na projekti za wasanii wangu wa gang kama kundi International Gang. Naomba mnipokee kama mlivyowapokea wasanii wengine kwenye projekti zao za solo.
Sawa.
Umeelewa? Lakini kingine nilikuwa baada ya kumaliza kusema hivyo, nilikuwa na moja ambalo nilitaka niliseme.
Ndio.
Nilikuwa naomba hii kwa niaba ya majirani. Chande Fantastic, tupate wimbo mmoja una dakika moja tu wa upige hapa live. Manyota di Talent, njoo hapa, tukimaliza hapo basi mimi nimemaliza hiyo zawadi yao.
Aha, sawa, sawa. Sawa. Mwingine ni nani? Ni hawa wote. Sawa.
Haya.
DJ Chande, uko vizuri huko? Ha, twenzetu.
Da, huyo anaitwa Chande huyo.
Mtu hatari.
Chande wewe. Takuchapa.
Anabaruza.
Wa International Gang. International Gang. Meneja Baroso. Da. Yeah. Oh no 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 no. Eh eh. Da. Mikweli aliniambia tuachane, lakini mwenzake alijwaga masiala, sababu sio kosa tugombane, au mwenzangu alishayapanga haya. Mikweli aliniambia tuachane, lakini mwenzake alijwaga masiala, sababu sio kosa tugombane, au mwenzangu ulishayapanga. Da, sa kama nilikuuzi unashindwaje sa kusema, kuliko nondoko na mvuo ni mazima. Ni kama nakupenda mi kwako janja sina, kuliko nondoko na mvuo ni mazima, kaniacha bwani nalia. Yeah. Oh, da. Sia. So kama nilikuwa sioni naziona meseji zake nilikuwa nasoma, tatizo misimu yangu inakoroma, ndo maana nikayazima mama Juma. So kama nilikuwa sioni naziona meseji zake nilikuwa nasoma, tatizo misimu yangu inakoroma, ndo maana nikayazima mama Juma.
Mama. Aha.
Sikia, sometime inawaka, sometime inazima tu, mina like shuka yani mpaka nipande juu, sometime mfungie mipira au inajichati tu, hapo kwenyewe umenicheki ndo imekuwa nafuma, matatizo kimeo, simu yangu kimeo, we mama kimeo, nivumilie mumeo.
Wacha.
Sikia, so kama nilikuwa sioni naziona meseji zake nilikuwa nasoma, tatizo misimu yangu inakoroma, ndo maana nikayazima mama Juma. Sikia, sometime inawaka, sometime inazima tu, mina like shuka yani mpaka nipande juu, sometime mfunge mipira au inajichati tu, hapo kwenyewe umenicheki ndo imekuwa nafuma, matatizo kimeo, tatizo kimeo, mama simu yangu kimeo, nivumilie mumeo. We anaita Chande.
We oh, na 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 na. Nini? Ulinifunza piga gitarema na kwenye vita nipambane ulisema. Sasa kwa nini umeniacha rema? Ina maana unifundishi tena. Ulinifunza piga gitarema na kwenye vita nipambane ulisema.
Okay, okay.
Sasa kwa nini umeniacha rema? Ina maana unifundishi tena. Nikiwa chizi ni wewe, ni wewe. Kama nitakufa ni wewe, ni wewe. Nikiwa chizi ni wewe, ni wewe. Kama nitakufa ni wewe, ni wewe. Au labda Kidogo kipato au kwa kuwa bado uliniona mtoto. Tangu mondoka presha tumbo joto, ila kurudi tena isha kwa changamoto. Iso siri na kukumbukaga na kuwazaga jinsi tulivyopacha kitanda na chaga, napata shida nshakuwa zoba, mazoea ndo yananitesa kila muda. Ulinifunza piga gitarema we
Chande mkali wewe. Meneja Bajiroso. Say International Gang.
Hatari. Okay.
Sikiliza hiyo. We. Alhabibi nyongo mkali aini wewe.
We Uarabuni tena.
Tuimbe Chande. Nipe string.
Unatukumbusha nyumbani Uarabuni tena jamani.
Sikia.
Utatuua.
Alhabibi nyongo mkali aini wewe, nakukabidhi moyo wangu ushikie. Naweza sema siwezi ishi bila wewe, ukiondoka utanifanya nipagawe, kwa mawazo utanifanya mimi nilewe. Wewe wewe, ona Mola naumba, Mola nashusha, ila mama mkwe amezaa. Alivoniuliza na mtu kweli ilikuwa na mpenzi lalikataa. Ona alipo minipo, nilipo awepo, tushikamane baby. Na wakileta majungu fitina maneno tuandamane baby. Ona nalivyo shangingi nyuma ngingingi, toto mzigo amefungasha, amewatupa majingi wenye shiringi, eti kwangu ndo menasa.
Ndio.
Ani nalivyo shangingi nyuma ngingingi, toto mzigo amefungasha, amewatupa majingi wenye shiringi, eti kwangu ndo menasa.
Jamani, jamani.
Oya wanangu naoa, naoa, sio siri naoa, naoa, oya wanangu naoa, naoa, sio siri naoa, mimi naoa.
Ah, naoa. Naoa.
Fom.
Nani? Nani?
Mambo hayo. Twende.
Mambo yapendao.
Umo umo.
International Gang.
Hatari.
Oh mama mama yeah.
Tazama tuliwasona utawaona kwa video. Mungu Baba tubariki nasi tuwe kama wao. Changu kilikuwa cha kwao mbona cha kwao. Maswali mengi kichwani alama ya mshangao. Na nikipata na nuna
Wanaumia roho zinauma, nilichopanda mlivuna, sikutangaza nilikaa kimya.
Nilizani rafiki atanifaa kwa ziki, kumbe rafiki mnafiki anifai. Ndo maana ukanisaliti ukaona nkipata hiti
Tapendwa na mashabiki wote boy, ila naamini one day yes,
One day yes, one day yes,
bado naamini oh mama mama huyo.
one day yes, one day yes, one day yes.
Ona kuna huyo mwana alikuwa changu cha kwake, alikuwa radhi nikose mimi yeye apate. Jamani, siri zangu alizijua zote, ndo kosa nilofanya. Nilitenda wema kaona ubaya ndo nilipe, anaomba dua riziki Mungu asinipe. Njia alomwonyesha nazuia nisipite, binadamu wabaya.
Shida zangu nazibebea mabango, umesahau we mwanangu kitambo.
We
Shalala sentopindike sini yako. Jamani kweli dunia na mambo, wewe umeniliza
Ni rafiki
wangu mziki anifai
kumbe rafiki mnafiki ndo maana ukanisaliti ukaona kipata hiti tapendwa na mashabiki wote.
toboi.
ila naamini oh mama mama, bado naamini ani,
One day yes, one day yes, one day yes,
One day yes.
Sajenti anakuambiaje?
one day.
Huyo vizuri niliishi sana na wao, chakula changu cha kwao sikuwashusha thamani, sikaenda kuzusha kwa mitandao, maneno neno kibao paka siri za ndani.
Ah,
Alifanya katukanwa kwa kutangaza kwamba mimi mbaya, ya, mazuri yote nilo ina maana malipo.
Malipo yake ndo haya,
Mimi rafiki atanifaa kwa ziki, kumbe
atanifaa kwa
kumbe
rafiki mnafiki anifai.
rafiki mnafiki.
anifai
Ah,
Ndo maana ukanisaliti ukaona kipata hiti tapendwa na mashabiki wote.
kuwa utoboi.
ila naamini
One day yes,
yeah, one day yeah.
oh mama mama, bado naamini ani.
one day yes.
One day, one day, the girl is fantastic.
Wow.
Ha!
Chande mkali.
Nakujua.
Ah, ndio.
Tuna dakika moja. Yes, tumalize.
Tumalize.
Tuna dakika moja, tuenze.
Nzuri sana.
Jameni.
Aha.
Inatosha.
Huyo jamani wezele nalipigia misele nikiliona kwa mbele nanipandisha nyegere. Jamani wezele nalipigia misele nikiliona kwa mbele nanipandisha nyegere. Na upenda msambwanda we ukiuzungusha vidume mdananda wanajipitisha kwa mlima unapanda mimi nakufikisha wataisoma namba navyomaanisha. Hawawezi kuniachanisha na bebi wangu awashenzi, hawajui nivopata kwa chungu matembezi, unavyowatikisia kishundu kuna wezi, acha wale wapika majungu hawawezi kuniachanisha na bebi wangu awashenzi, hawajui nivopata kwa chungu matembezi, unavyowatikisia kishundu kuna wezi, acha wale wapika majungu. Ukisogea ukitembea vyote naona poa, hajatoka wa shamba cheki wanazogoa, kuchomeka kuchoma chubwia ina ndoa, nimekubali na mchumba leo umenizalia, wengine wa nini wendo pacha wangu.
Inatosha.
Tunamaliza Ijumaa yetu ya leo.
Jamani, asanteni sana. Tuna dakika moja tu, saa 8 kamili hii hapo nanga za kifalme zinafuata. Kwa zaidi wanaingia kwenye akaunti gani? YouTube pale.
International Gang.
International Gang pale YouTube utapata kusikia na kutazama kazi zote, lakini pia baadaye pita kwenye peji yetu ya Crown FM TZ pamoja na Crown TV TZ kama ulipitwa utakuta pia akaunti yao iko pale. Asante jirani kwa kutufuatilia kuanzia Jumatatu, na sisi tumemaliza, tunaondoka zetu. Uwe na weekend njema. Mariam Kitosi Kinara, Umi Suleiman, DJ Tracer. Asante pia kwa DJ Nana, DJ 14 walikuwepo hapa wiki hii, si ndio? Basi tukutane Jumatatu.
Yeah. Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.